Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwafahamisha kwamba hali ya ulinzi na usalama katika nchi yetu ni shwari na yale matukio machache ambayo yanajitokeza yanaendelea kudhibitiwa na makamanda wa polisi wa mikoa katika nchi yetu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Pia ningependa kuwajulisha kwamba jeshi letu la polisi Tanzania linatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa vikao vya kamati tendaji ya shirikisho la wakuu wa polisi wa nchi za Mashariki mwa Afrika ambao utahusisha kamati za wakurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai au kwa kifupi wanaita DCI, wataalamu ambao wanashughulika na mafunzo, sheria, jinsia na wanaojishughulisha na kuzuia na kupambana na vitendo vya kigaidi kwa lengo la kujadili mikakati ya kuzuia na kupambana na uhalifu unaovuka mipaka ndani na nje ya Mashariki mwa Afrika. Mkutano huo utafanyika katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 21 mwezi huu Februari 2020 na utafunguliwa na mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspekta Jenerali Simon Nyakoro Sirro, na ambaye ndiye mwenyekiti wa shirikisho hilo kwa sasa. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana mwezi Septemba aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo la wakuu wa polisi Mashariki mwa Afrika. Mkutano huo utaongozwa na kauli mbiu inayosema kuimarisha ushirikiano na ubunifu katika kupambana dhidi ya uhalifu unaovuka mipaka ndani na nje ya Mashariki mwa Afrika. Mbali na kujadili mikakati ya kuzuia na kupambana na uhalifu unaovuka mipaka ndani na nje ya Mashariki mwa Afrika, mkutano pia utapitia utekelezaji wa maazimio ambayo yalipitishwa katika mkutano mkuu wa wakuu hao wa polisi uliofanyika Septemba mwaka jana kule jijini Arusha, ili kuangalia utekelezaji wake unaendeleaje na umefikia wapi. Aidha, mkutano huo pia utatanguliwa na warsha ambayo itahudhuriwa na wataalamu wa kuzuia na kupambana na vitendo vya kigaidi kutoka katika nchi 14 pamoja na wadau wengine, na mkutano huo unatarajiwa kufunguliwa na kamishna wa kamisheni ya ushirikishaji wa jamii Dr. Musa Ali Musa, hiyo tarehe 18 ambayo itafanyika tarehe 18 na 19, yani utaanza kesho. Na nchi ambazo zinatarajiwa kuhudhuria mikutano hiyo ya kamati tendaji ni pamoja na Burundi, Komoro, Djibouti, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Somalia, Sudani, Sudani Kusini, Uganda na Tanzania ambayo ndio mwenyeji. Mkutano huo unatarajiwa kutoka na mapendekezo ya mikakati ya kuzuia na kupambana na uhalifu unaovuka mipaka ndani na nje ya Mashariki mwa Afrika, na mikakati hiyo itawasilishwa katika mkutano mkuu wa wakuu wa polisi wa shirikisho la nchi za Afrika Mashariki ambao unatarajiwa kufanyika DRC mwakani kwenye mwezi wa Septemba. Matarajio ya mkutano huo ni kuendelea kupungua kwa vitendo au uhalifu unaovuka mipaka katika nchi zetu za Mashariki mwa Afrika. Shukuru kwa swali zuri. Hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo yatajadiliwa katika mikutano hiyo ya kamati tendaji za shirikisho la wakuu wa polisi Mashariki mwa Afrika ya kuhusiana na uhamiaji haramu. Kama unakumbuka, viongozi wetu juzi juzi hapo walitolea mfano kwamba wameshafikia mahali kurudisha pia wahamiaji haramu especially waliotoka katika nchi ya Ethiopia kuwarudisha makwao baada ya kukubaliana watatumia njia gani. Kwa hiyo mikakati mojawapo ambayo itajadiliwa na ambayo itatekelezwa na nchi hizi ni kuangalia swala la wahamiaji haramu, lakini pia na kuwepo pia kuna usafirishaji haramu wa binadamu ni miongoni mwa masuala ambayo yatajadiliwa. Lakini kikubwa zaidi pia ambacho kitajadiliwa ni kuhusiana na vitendo vya kigaidi Ambavyo vinaikumba dunia hivi sasa. Kwa hiyo lazima nchi mbalimbali ziungane kwa pamoja, zijadili mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati. Nafikiri watajadili kwenye hivyo vikao ni ile kuweka nguvu ya pamoja kwamba kosa fulani kila nchi iweke mkono wake wa kupambana nalo. Na kama ulivyosema ni kweli Tanzania wameonekana wakikamatwa wengi sana, na nafikiri ni kwa ajili ya mikakati ambayo imewekwa na nchi yetu kwa kushirikisha jeshi la polisi na vyombo vingine kuhakikisha kwamba basi nchi yetu haiwi ni sehemu ambayo wahamiaji haramu wanafanya kama kichaka au njia ya kupita, na ndio maana wanakamatwa kwa wingi. Na nafikiri nchi tuna ushirikiano mkubwa. Wakati mwingine taarifa za kuwakamata tunazipokea kutoka nchi nyingine na tunawezesha sisi kuwakamata. Kwa hiyo naamini kwa mikutano hii ya kamati hizi tendaji zitakuja sasa pia na mikakati ambayo itahakikisha tatizo hili linamalizwa kama sio kupunguzwa kwa kiasi kikubwa.